Yaani si kile kitu ambacho kila mtu anakiingia mdomoni kiende kutokea. Vikitokea vinginevyo ndo inakuwa raha ya soka. Na kumbuka ni mchezo wa watu 22, 11 huku 11 upande wa pili. Kwa hiyo unaweza kawa na una vitu vyako umeviandaa, lakini mwisho wa siku dakika 90 zikakupa kitu tofauti. Na nilikuwa naangalia takwimu hapa za Yanga, za Ken Gold dhidi ya Yanga. Mbali ya kupoteza, inaonekana kuna kitu positive kwa Ken Gold kwa mchezo wa jana. Lakini mimi rai yangu ni isije ikawa fluke tu. Kwa sababu tumeshashuhudia michezo ya aina hii. Unamshuhudia Ihefu anampasua 2-1 Yanga, alafu anaanza kuhangaika kutoshuka daraja huko chini. Kwa hiyo isiwe, yani natamani Ken Gold wawe na mwendelezo na mechi inayofuatia ikiendelea. Lakini Yanga kwa upande wao alama tatu ni muhimu zaidi kuliko chochote zaidi kwa upande wao, na inawezekana hizi alama baadaye zikaja kusababisha utofauti mkubwa kwenye ubingwa na maeneo mengine. Ukiangalia katika mchezo wa jana, Yanga walishambulia sana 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 na nafasi nyingi sana zilipotezwa. Aziz Ki tunakumbuka, Chama, Mzize, Pacome, Boka, wote walikuwa na nafasi ya kuweza kuscore, lakini upande wa ulinzi pamoja na kipa walikuwa wako vizuri. Na kuthibitisha hilo, angalia mashuti ambayo Yanga wamepiga kwa kulenga goli. Mashuti 10 katika mchezo yote yamelenga goli, wakati Ken Gold kapiga shuti moja na lile la kichwa kama tunakumbuka. Ndo ambayo imeenda na ndo imeenda kuleta kashikashi na ingeweza kuleta tofauti kabisa, japokuwa ilikuwa ni shambulizi moja tu ambalo wamelifanya. Lakini Yanga pia mashuti ambayo kulenga goli ni mashuti 5. Kwa hiyo unaona attempts 15 Yanga wamefanya, wakati Ken Gold attempts 3 tu katika dakika 90 zao. Lakini pia Yanga walipiga kona 11 dhidi ya 3. Kwa hiyo mpaka hapo unaona jinsi gani ambavyo Yanga walikuwa wanashambulia. Lakini kwenye umiliki wa mpira Yanga pia, japo uwanja ulikuwa unaonekana kidogo na wasumbua sumbua, lakini bado walimiliki kwa asilimia 65 kwa 35, pasi 256 wakipiga dhidi ya 140 za Ken Gold. Na inawezekana katika mechi za hivi karibuni ndio kwa mchezo ambao Yanga kapiga pasi chache zaidi kutoka kimataifa, hata ile ambayo anacheza nyumbani, kwa sababu ya aina mazingira ya uwanja ambao ulivyokuwa. Lakini pia Yanga walipiga cross 12 dhidi ya 6 na waliharibu mipango mara 3 kwa maana interception kwa upande wa Yanga dhidi ya 11 za Ken Gold, na Ken Gold waliondoa hatari 18 katika eneo lao dhidi ya hatari 7 za Yanga. Na ukiona hatari 18, maana yake pia walikuwa wanajitahidi kuzuia na kufanya Yanga wasi comfortable, wasiweze kufunga. Huwezi kumtoa kipa katika eneo hilo kwenye upande wa zile saves zake, kafanya saves nyingi za maana, saves zaidi ya 5 anafanya katika mchezo ule. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kaona kilikuwa vitu vingi vilikuwa upande wa Yanga, lakini magoli haikuwa upande wa Yanga. Goli moja limeleta utofauti, na klabu kubwa kama Yanga ambayo inazuia vizuri, hata kama wako hovyo vipi siku hiyo, lakini goli moja linaweza likaleta tofauti na waanza kushikilia bomba mpaka dakika 90. Ni nafasi ile moja tu, kama ungekuwa makini sasa hivi labda tungeongea mengine, ingewezekana kwa amepata sare na story ingekuwa nyingine, lakini bado kitakwimu Yanga alifanya vitu vingi sahihi kwa upande wa ushambuliaji, lakini kimaamuzi kuna usahihi ulikuwa unakosekana. Kuna maeneo ambayo labda kuwekeana, mtu anaamua kupiga, mtu anaamua kupiga chenga ndani ya 18, kuna watu kama 10 hivi. Kwa hiyo inakuwa kulikuwa kuna ugumu kidogo, lakini Yanga ni ile ile. Unamuona mtu kama Mzize, mimi sasa hivi ananifurahisha sana Mzize anavyocheza, jinsi anavyo ana connect na wenzake, jinsi ambavyo anashambulia, lakini mwisho wa siku anaibuka Baka na kufanya utofauti, na Yanga anaondoka na alama 3 na Aziz Ki akiondoka na assist. Watu wanaendelea kutengeneza records zao, lakini rai yangu kwa Ken Gold, hiki isiwe nguvu ya soda. Baada ya hapo
Wewe unavyosema isiwe nguvu ya soda kama vile wameshinda. Ken Gold bado wana hali mbaya.
wana hali mbaya, lakini kuna kitu positive wamekionyesha dhidi ya Yanga ambayo tunaijua kama ukizubaa 6 0 5 6 kawaida.
Dhidi ya Yanga. Okay.
Kwa hiyo Hawajashinda mchezo, lakini angalia mwalimu jinsi ambavyo ameapproach mchezo na jinsi ambavyo amewafanya Yanga very uncomfortable. Kuna muda unaona timu imegawanyika, ule compactness ya Yanga kuna muda ilikuwa inavurugika, wa juu wa juu, wa chini wa chini, mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo kuna weakness kwa ameionyesha mwalimu wa Ken Gold kwa Yanga kwamba kuna kitu kiwafanya, kuna kitu anaweza wakakupa, lakini ubora kwa Yanga ndo ambao umekuwa ukiwabeba mara zote, na ubora wa chini kwa Ken Gold umefanya game hii aweze kuipoteza. Kwa hiyo kutoka hapo sasa wanatakiwa wafanye jambo tofauti na hapo, wanaweza kawa wanazidi kujichimbia kwenda chini na ikawa ngumu kujitoa, lakini all in all Yanga amedeserve kushinda kwa jinsi ambavyo amecheza na nafasi ambazo ametengeneza na matumizi pia ya nafasi, hata kama ni moja, lakini alama tatu ni muhimu kuliko kichochote kwa sasa. Kwa hiyo mimi nimefungia hapo.
Bana, sasa shukrani sana Anwar Binde kwa takwimu hizo kwa uchache wake. Moja kwa moja tu tukawasikize makocha. Tuanze na Jumanne Charles wa Ken Gold, alafu tutamsikiza Professor Gamondi anasemaje
Jumanne Charles, kama unakumbuka, alisema Yanga ameisoma vizuri kwenye interview yake kuelekea mchezo huu.
ya kuelekea mchezo huu. Ndio.
Je, alichokisema kimeenda kutokea?
Baada ya kuisoma amekutana na nini?
Mechi ilikuwa ngumu kwetu kwa sababu ujue tumetoka sisi kupoteza mechi nne mfululizo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetufariji leo ni kutokuruhusu magoli mengi, lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ya kiufundi sana na ilikuwa ya kimbinu sana, na wachezaji wangu wameweza kuhimili kwa sababu niliwaambia kuhusu ubora wa Yanga na tumefanya mazoezi kufanyia kazi ubora wa Yanga. Kwa hiyo tumekuwa kwenye kiwango kizuri leo, na tunasema ndio tutaanzia hapa kwenda wapi mbele kwenye mechi zinazokuja. Jinsi gani tutajilinda na jinsi gani tutashambulia. Tulikuwa hatuwezi kutoka moja kwa moja kwa sababu tuliwajua Yanga. Yanga ukifanya makosa kwenye zoni ya katikati wao ndio wanaenda kukuadhibu. Kwa hiyo tulijua hilo na tulilifanyia kazi ndani ya uwanja wa mazoezi. Hiyo ni kazi yake. Hiyo ni kazi ya goalkeeper. Kwa sababu kipa kawekwa pale azuie mipira, si ndio? Kama amefanya save kwa kutosha, tunampa credit hapo, au sio? Lakini ndio kazi yake, kwa sababu kila uwanjani kila mtu ana kazi yake, au sio? Kazi yake ni kulinda goli. Kwa hiyo kama amelinda vizuri, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Is the result we coming here to get 3 points was tough. I think we have completely the control of the game. Tactically, we dominated all time the game. We missing big chances in the first half. We should score 1 or 2 goals more for to be more quiet. I told the player in the first half, one goal is so little difference. And this team play, I want to congratulate this team because they play with a lot of energy, commitment. Really, they show a lot of character. But we managed very well in the second half with experience. Even we should score 1 or 2 goals. Almost we considered a goal in the last minute, 2-3 minutes, because it's the only situation. But this is football, sometimes it's cruel. But I'm happy because after such a performance we did in Zanzibar, to traveling, to coming here, we knew it will be difficult. But I'm happy, and 3 points is the most important. We have habit, we know it's like that. When you play with a big team, you play international competition, it's like that. We cannot complain. We have big squad. We should be not, I don't know, I cannot say that. No, sometimes no, because in the first half we miss big chances. Me, I can say sometimes it's for the pitch. The ball in one moment was a rabbit, no a ball. No, it's difficult sometimes to kick the ball well, and sometimes, but I cannot say if I don't believe it's fatigue, no, because fatigue is coming in the last 30 minutes maybe, but this is football, is happening. Sometimes we miss a big, big chances, and it's not for to be tired. We are not enough concentrated, or sometimes you need to be more cold in your brain to finish. But the goalkeeper and the defender was very good as well, the other team.
Wa upande wa Ken Gold akizungumza kwa Kiswahili kinachoeleweka. Lakini kwa upande wa Miguel Gamondi amekiri kuwa mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini akikubali kwa kiufundi walitawala. Amekiri kupoteza nafasi kubwa. Anawapongeza wapinzani wao, wachezaji wamecheza kwa nguvu na kwa kujituma. Licha ya kuwa kitu kikubwa ambacho kimewasaidia Young Africans katika ule mchezo, anasema miongoni mwao ni uzoefu. Yes, uzoefu uliplay part kubwa kuwasaidia. Baada ya safari ya Zanzibar walifahamu kuwa itakuwa ngumu. Baada ya kusafiri walifahamu itakuwa ngumu mchezo unaofuata. Amezungumzia hali ya uwanja, akikanusha swala la fatigue.
Fatigue haikuwepo. Ni uwanja tu, lakini vinginevyo mechi ilikuwa nzuri na wamepoteza nafasi kubwa, moja kama sio mbili. Of course pongezi ni kwa goalkeeper Ken Gold Custom Wagama. Kuna sehemu aliamua hii mechi malizike 1-0, na kwa mtu ambaye hajatazama anaweza kusema oh, Ken Gold alikuwa wa moto, lakini ni timu ambayo ilikuwa inaizuia Yanga isilete madhara. Yes.
Yeah, na nafikiri kama watu wanafuatilia vizuri timu ambazo zimepanda daraja tangu msimu uliopita, kuna namna zilikuwa zinawapa wakati mgumu Young Africans. Watu warejee mchezo dhidi ya Mashujaa pale Chamazi Complex. Yanga alianza kufunga goli, Mashujaa nakumbuka kaja wakachomoa, nakumbuka Mshery alikuwa golini siku zile, sio Diarra. Then linakuja kupatikana bao la ushindi mwishoni kabisa, Mudathir anakuja tena kufunga kama kawaida yake msimu uliopita Chamazi pale. Then nafikiri hata mchezo wa marudiano walipata ushindi wa goli 1 kama nitakuwa sijakosea dhidi ya hawa wa Mashujaa. Then pia ukija kwenye mchezo dhidi ya Tabora ugenini, nakumbuka ilikuwa ni free kick ya Aziz Ki kipindi cha kwanza, matokeo yakamalizika 1-0. Kwa hiyo wakati mwingine watu wasi underestimate timu ambazo ni ndogo kiuwezo au timu ambazo pengine ni ngeni kwenye ligi. Wakati mwingine ukiwa kama kigogo ukikutana na baadhi ya hizi timu ndogo ndogo, Ahmed, unajua inaweza ikawa ni kipengele kuliko hata baadhi ya wakubwa wenzako na baadhi ya timu za madaraja ya kati, kwa sababu kuna wakati mwingine timu za madaraja ya kati wanaweza wakaja na ile approach ya kutaka kama watakuwa na nidhamu, lakini kuna muda watajisahau, watataka kama kupishana, si wanaamini wanaweza, lakini unapokutana wakati mwingine na timu ambayo ni iko fresh, imepanda daraja, malengo yao sana sana yanakuwa ni kubaki kwenye ligi. Wakati mwingine anaweza akakupa maswali mengi magumu wewe kigogo, yani akawa anafunga zile njia, akapaki basi vizuri, ikawa ni mtihani kama ambavyo nimekwambia kuhusu matokeo ya msimu uliopita dhidi ya timu mbili ambazo zilipanda daraja zote Yanga. Kwa hiyo ambacho kimetokea jana sio kigeni sana ukiangalia namna ambavyo trend ya baadhi ya matokeo yamekuwa kwa upande wa Young Africans dhidi ya timu zinazopanda daraja tangu msimu uliopita. Kuna ugumu na watu watarajie hichi kitu. Kikubwa ni kwamba umepata alama 3, shukuru hapo. Nimeona watu demand yao sijui tukushita 3 4. Kwanza sio kila siku utashinda goli 3 goli 4. Na kwa maelezo ya mwalimu nafikiri tumezungumza kwamba alisema amefanya homework yake vizuri. Kuweza tu kupunguza magoli pia ni credit kwa Ken Gold, kwa sababu kuna watu zinakuwa zinakutaga zahma kubwa kubwa 3 4. Kwa hiyo wao tu kufungua ile goli moja wakiwa hawajafanya vizuri tangu ligi ianze sio kitu kibaya. Lakini kwa Ken Gold kufungwa mechi 5 za kwanza za ligi, Ahmed, sio issue sana. Nakumbuka wakati Southampton anapanda ligi kwa mara ya kwanza Uingereza msimu wa 12-13, mechi 4 za kwanza zote alirambwa naye, yes.
Alipoteza.
Na katika michezo 10 ya kwanza alikuwa amekusanya alama 4 tu, lakini ligi inamalizika mtu anamaliza nafasi ya 14. Kwanza lazima watu waelewe fixture ambazo kazipata Ken Gold sio nyepesi. Katika timu zote ambazo amekutana nazo, hizo timu kwa kiasi kikubwa karibu 4 kama sio zote, mimi naamini zina uwezo wa kumaliza hata katika top 8.
Kwa maana ya Singida Black Stars, kuna Fountain Gate amekutana na KMC, Kagera Sugar pamoja na Young Africans.
Labda ukimtoa Kagera, lakini wote waliobaki KMC, Fountain Gate, Singida Black Star, umeona 100% winning run tangu ligi ianze. Kwa hiyo ukiwatathmini wapinzani karibu 4 kati ya hao 5, ukikaa ukiwatazama unasema okay, labda tukimaliza msimu hao wote naweza nikawakuta kwenye top 8 ya ligi, yani tukiukata msimamo hao wako kwenye ile nusu ya juu. Kwa hiyo fixture hazijakuwa rahisi, hilo lazima kwanza lijulikane, lakini nafikiri inabidi na wao pia wabadilike kwenye namna ambavyo wanaziendea hizi mechi Ken Gold. Lazima waijue level yao, na wakikutana na timu ambazo wanasuasua nazo lazima waokote alama.
Hapo unapozungumzia hivyo Hatim, ni kwamba kila kitu kinaanzaga na mipango, sio? Unapopanda ligi inatakiwa ufanye usajili mzuri, lakini pia uchange karata zako kwa sababu kuna wababe pia huku. Sasa umepanda ligi halafu muda si mrefu umeachana na mwalimu, labda usajili wako haujaenda sawa sawa, unategemea nini kama si kudondoka?
Nikwambia kitu, unaweza ukapanda ligi ukafanya usajili mzuri na bado zahma ikakukuta vile vile. Mimi nimezishuhudia timu nyingi Mwanaidi ambazo zinapanda daraja, watu wanatoboa kweli mfuko, wanaingiza tena, yanaletwa majina ambayo huyu unasema nimemwona klabu kubwa sehemu fulani, huyu nimemwona klabu kubwa pale pale pale, wanaletwa pale bala. Tunakumbuka mambo yaliyowahi kuwakuta QPR Ahmed, majina kibao kuanzia golini, mabeki, unasema hawasoa kushuka.
Ndio.
Kwa hiyo Hiyo dunia nzima ipo. Kuna wakati mtu anapanda daraja anatumia nguvu kubwa, lakini ile nguvu kubwa anayoitumia ndio inakwenda kumrudisha kule kule alikotoka. Nafikiri kuna mahala tulimsikia mmiliki wa Ken Gold kwamba anakiri wamefanya makosa kwenye usajili wao, na kiukweli Ken Gold haina mchezaji wa kigeni hata mmoja. Yaani katika timu pekee ambayo ina wachezaji wazao watupu ni Ken Gold. Kuna na
I think wana mkongo mmoja, sijui ni center back, lakini sijamuona akitumika. Nadhani. Lakini walikuwa wako na very low budget kwenye kufanya sajili zao. Aina pia wachezaji waliochagua kuwachukua, nadhani hiyo pia ni changamoto nyingine. Kosa la kwanza lilikuwa ni kumpoteza top scorer wao. Yeah, at some point unajua mtu ambaye amewasaidia kuwa top scorer na mmepanda mkiwa mabingwa, mtakiwa muhakikishe anabaki kama iko kwenye within your muscles. Unajua sometimes na siamini kwamba wamempoteza tu kirahisi, labda walifanya wanavyoweza alafu wakaona uwezo wao umefikia hapo kwa wakaachana naye, lakini at any cost walitakiwa wabaki naye, pengine angewasaidia ambaye ni William Edgar. Unajaribu tu kuassume kama wangekuwa na William Edgar na ile addition ya bwana Joshua pale ingekuwaje? At least wangekuwa wameongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Na nilisema inawezekana magoli ya Joshua yasiwe na maana tena Ken Gold, kwa sababu goli mbili walizofunga zimefungwa na mchezaji mmoja, lakini zote zimefungwa katika mechi ambazo wameishia kupoteza. Kwa hiyo hazina maana kwa timu kwa sababu hazijachangia point yoyote, lakini kwa mchezaji personally Joshua zina maana kwa sababu kwenye orodha ya wafungaji pale utamuona jina lake akiwa na goli mbili. Ni kama kipindi kile Andy Johnson anafunga kwa ajili ya Crystal Palace behind Thierry Henry kwenye kiatu cha ufungaji bora, lakini Crystal Palace iko kwenye nafasi gani? Very bad position. Kwa hiyo kama Kenneth mmiliki wa Ken Gold mwenyewe amekiri na kujua kwamba alifanya makosa kwenye usajili, basi anapaswa alisubiri dirisha dogo kwa hamu kubwa sana. Lakini dirisha dogo la usajili huwezi kulisubiri kwa hamu bila kuwa na bajeti ambayo inajitosheleza.